Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kwa jina naitwa Nasra Salim, ni Marketing and Floor Manager wa PMM, Pilipili Music Mania. Pilipili Music Mania ipo chini ya Pilipili Entertainment Company ambayo ilianza mwaka 2009 na ilikuwa launched katika hoteli ya Kempinski. Kwa muda huo walikuwa nia yao ni kutangaza film na mziki wa Kitanzania. At that time, I mean video music hazikuwa kwenye level hii ambayo iko hapa sasa hivi, ilikuwa kidogo tuko chini, bado tuko nyuma. So Pilipili walikuwa na wanamuziki wawili ambao walikuwa wana manage, ambayo ni Faisal Ismail pamoja na Baby Mada ambao walikuwa wanatokea Bongo Star Search. So walitoka na video zao mbili, ya Baby Mada ambayo ni Amor na Faisal Ismail ambayo ilikuwa ni Back It Up. Videos naweza kusema zilikuwa na uwezo mkubwa sana kulingana na industry ya mziki ilivyokuwa kwa muda huo. So watu hawakuelewa, wengine walihisi kabisa wale sio wa Tanzania, so haikupokelewa vizuri. Since Pilipili Entertainment Company ilikuwa inahusika na variety of things, waliamua kuendelea kujikita na vitu vingine na kuacha mziki, but it was a passion. So mziki ukaendelea kufanya vizuri, ukatangazika hapa Tanzania, East Africa, Africa, all over the world naweza kusema, na tunatoa pongezi kwa wale ambao wamefanya kazi hiyo ambao ni wanamuziki such as Diamond, Wasafi, Vanessa Mdee, Navy Kenzo and so Alikiba. Wengi wamejaribu kupeleka mziki katika level nzuri. So wakati tunaendelea kufanya vitu vingine, tukasema no, it's almost 9 years now. Kwa nini tusirudi tena kwenye mziki since tulichokuwa tunakitaka ndo ambacho tunakiona kinafanyika sasa hivi? Tukaangalia hapa na pale katika kutafuta wanamziki ambao tunaweza tukaenda nao. Tukapata wanamziki watatu, tukaingia nao mkataba, na leo tumeamua ku launch record label ya mziki wetu ambayo ni PMM, short form of Pilipili Music Mania, na pia kumwachia moja ya wanamziki ambao tumeingia nao mkataba ambao ni Finally, na tumemwachia leo kwa Watanzania wampokee, na tukumwachia yeye peke yake, tumeachia yeye pamoja na nyimbo yake na video. Nyimbo inaenda kwa jina la Go Down. Ni nyimbo nzuri ya mandhari ya kisasa, inachezeka. Tunaamini kabisa watu wataipokea vizuri na watatusapoti. Lakini pia hivyo hatukuachia tu mwanamuziki na lebo, no. Tukasema kwa nini tusiwapatie fursa vijana wengine ambao hawajapata fursa ya kuingia kwenye mziki au wana vipaji vingine, kwa nini tusiwapatie fursa? Basi tukasema no, let's announce Go Down Challenge. So pia tumeannounce Go Down Challenge ambayo itaanza leo na washindi watakuwa wanawania kitita cha milioni 5. Katika kushindana huko kutakuwa na categories tatu. Category ya kwanza ni mtu ambaye atacheza yeye peke yake, atajirekodi and then atapost kwenye akaunti yake, atatutag katika akaunti ya official finally, official_finally. Then sisi tutarepost na video ambayo itapata like nyingi na comment ndo atashinda kitita cha shilingi milioni 1. Category ya pili ni mtu au kikundi cha watu watakaocheza kwenye public place. Public place inamaanisha kwamba ataenda kucheza sokoni, barabarani kuna watu wengi. Let's say Kariakoo, ameenda kwenye mall amecheza na watu wanamshangilia, akapost ile video, alafu akatu hashtag na sisi tuna repost, atashinda pia kitita cha shilingi milioni 2. Na kategori ya mwisho ni kundi la watu litakaojirekodi, watacheza vizuri na wakipost wakatu hashtag tutawarepost vile vile. Watu watakayo like kwa wingi na kucomment atashinda kitita cha milioni 2. So kuna kategori tatu ambazo wawili watashinda milioni mbili mbili na mmoja atashinda milioni 1. Hiyo tunaamini ni fursa kwa wale ambao wako wanahangaika, wanajaribu kutoka huku na kule, pia wapate fursa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.